Karibu sana, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Ningependa tuendeleshe na tumalize hii somo ambayo nafunza siku ya leo. Ningependa niongelee kuhusu elewa watu. Mbona tunahitaji kuelewa watu? Mbona tuelewe majirani wetu? Mbona tuelewe marafiki wetu? Mbona tuelewe wale ndugu jamaa marafiki? Wale watu ambao tunafanya kazi nao, mbona tuwaelewe? Mbona tuelewane kama watu wa taifa la Kenya? Mbona tuelewane kama watu wa bara la Afrika? Mbona tuelewane? Maana unapata ukosefu wa maelewano linaleta shida katika hii taifa. Nilikuwa nasema kwamba watu ambao, aina watu wawili ambao tuhitaji kuwaelewa ni wachawi na mashoga. Nikaongelea wachawi. Biblia haijasema, Agano la Kale ilikuwa inasema wauliwe, wapigwe mawe, lakini Agano Jipya tukafunzwa jinsi ya kuwashughulikia wale wachawi. Badala kuwapiga mawe, wapelekee neno pale, wakubali Kristo, wabadilike, Yesu abadilishe nia yao, abadilishe maisha yao, waweze kumfuata Yesu. Alafu zile vitu za uchawi ndio zichomwe, usichome watu, choma zile vitu za uchawi. Nikasema mashoga. Mashoga ni watu ambao hawahitaji kueleweka. Kuna shinikizo nyingi sana. Filamu ambazo zinatoka sasa ziko na mambo ya ushoga. Video ambazo zinatoka sasa, hata makatuni ambazo watoto wetu wanaona ziko na ushoga. Nyimbo ambazo zinatokea haswa za dunia ziko na mambo ya ushoga. Kuna pesa nyingi sana zile mashirika ambazo si za serikali zimetoa pesa nyingi sana za kufanya kupromote ushoga. Ndio maana ningependa sana Wakristo tuombe. Shetani ameinuka na kuleta ushoga. Ndio maana inahitaji tuombe, tukatae roho ya ushoga katika familia zetu, maana hiyo ndio inaleta shida katika ndoa. Ningependa tujue ile Biblia inasema namna gani kuhusu ushoga. Kwa nini tusikubali? Haleluya. Maandiko inasema kitabu Wakorintho wa kwanza, waraka wa Paulo kwa kanisa wa Korintho, sura ya 6, tukienda pale tuanzie 9. Maandiko inasema, surely you know that the wicked will not possess God's kingdom. Do not fool yourselves, people. People who are immoral, who worship idol, or who are adulterers, or homosexual perverts, or who steal, or who greedy, or are drunkard, or who slander others, or are thieves. None of these will possess the God's kingdom. Watu wa usherati, tusielewe washerati. Watu ambao wanafanya ushoga, tusiwaelewe. Tuwaombee. Tuwaombee Bwana aingie kati yao ili waone ufalme wa Mungu. Ni vyema sana tukienda mbinguni tuende na marafiki zetu. Ni vyema sana tukienda mbinguni tuende na majirani wetu. Ni vyema sana tukienda mbinguni tuende na jamaa zetu. Hivi ndivyo inapendeza Bwana wakati ambapo tunaelewa kila mmoja. Nilikuwa nasema bara la Afrika tukielewana tutapiga hatua kubwa sana. Ukiangalia zile nchi za wazungu wamepiga hatua maana wanaelewana. Unapata kuenda nchi kama Uganda ni tatizo sana. Unaulizwa stakabadhi nyingi sana. Kwenda Afrika Kusini inakuwa na tatizo sana, maana kuna zile vikwazo vingi sana. Nafurahia imewekwa siku 90 yenye unaweza kwenda pale nchi ya Afrika Kusini bila visa kwa siku 90. Lakini unapata zile nchi za wazungu wanaelewana, hakuna vikwazo. Unaweza kutoka uende Germany, uende France, uende Spain, uende Portugal bila shida, maana wanaelewana. Lakini sisi wa Afrika hatuelewani. Unapata kuenda, ukitaka kuenda nchi fulani ni tatizo, maana hatuelewani.
Wakati ambapo utaelewana, ukuwe ni mtu ambaye unaweza kwenda pale utafute shughuli Rwanda, hakuna vikwazo, unapanda basi unaenda moja kwa moja. Unataka kuenda pengine nchi kama Nigeria, unapata ndege moja kwa moja, hakuna ati vikwazo, unaambiwa visa, unaambiwa sijui ufanye nini, sijui ukuwe na nini, sijui ukuwe na nini, pesa nyingi sana, maana pale hatuelewani. Lakini tungekuwa kama wazungu, ingekuwa ukiboeka Kenya, hauna biashara Kenya, unasema acha nikatafute mahali fulani, hakuna visa, unatoka asubuhi unaenda unatafuta, unarudi umepata kitu. Pengine kile kitu ambacho unafanya inaweza kufaidi watu wa nchi fulani, lakini maana hatuelewani, kuna vikwazo vingi, hauwezi kwenda mahali pale. Ni vyema tuelewane. Wakristo, ni vyema tuelewane. Tuache migogoro ndogo ndogo, tuache vita vidogo vidogo, tuache kubishana usiku na mchana. Wacha tuelewane. Tuelewane Biblia inasema namna gani. Tukutane katika neno. Wacha tufuate neno vile neno inavyosema, tuweze kuelewana. Hii mambo ya vifo, kila siku watu wanauana kwa ajili ya utovu ama ukosefu ya kuelewana, ni vyema ikome, na itaweza kukoma wakati ambapo tutaweza kuelewana. Wakati tutaelewana, kazi ya chief itakuwa kidogo sana. Wakati huu unapata chiefs wako na kazi nyingi, maana kuna shida katika ndoa, watu hawaelewani, waajiri na wafanyikazi hawaelewani. Ndio maana unapata watu wanapiga mpaka waajiri wao, maana hakuna maelewano. Watu wanajitia kitanzi, maana unapata mtu akienda pale nyumbani watu wamuelewi, akienda kazini haeleweki, akienda kanisani haeleweki. Kwa hivyo mtu anakosa mahali pa kupata faraja. Lakini wakati tutaelewana, mambo yatakuwa mazuri sana katika jamii. Ni vyema sana tuweze kuelewana, tukubaliane na Bwana ataweza kutusaidia. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Imekufurahisha Bwana kutuwezesha kuona mwaka mpya Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Tunajua kwamba utatufanikisha chochote ambacho tunafanya kwa hii mwaka Bwana. Wacha Bwana ikakuwe na mkono wako Bwana. Tunaomba kibali chako ikakuwe juu ya maisha yetu. Tunaomba Bwana utupiganie, maana wewe ndio unaweza Bwana kutushindania Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya nchi yetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya familia zetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya marafiki zetu. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya mipango mema ambayo uko nayo juu ya maisha yetu. Tunajua kwamba utatulinda kutokana na magonjwa. Tunajua kwamba utatulinda Bwana kutokana na upungufu. Tunajua kwamba utatulinda kutokana na umaskini. Tunajua kwamba utatulinda Bwana kutokana na migogoro nyumbani. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Wananiita Onyango Erick. Imekuwa muda mwema sana kuwa pamoja nawe. Kama ungependa kuona video hii na video vinginevyo, viko pale YouTube. Enda pale ERICK Sublime ndio anwani. Erick ya ERICK Sublime. Utanipata pale. Kuna video pale. Tafadhali like, share, comment, subscribe ndio uone zile ambazo zinaibuka kila siku, na utabarikiwa sana sana sana. Ningependa pia nikuambie na nikuhimize, mkono ambaye inapeana warda ama waridi ndio mkono ambaye inanukia waridi. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye unapenda kupeana mambo mazuri, ujue pia mambo mazuri litakufuata. Kama unapenda kusimama na watu, pia Bwana atakuwezesha watu wasimame pamoja nawe. Ningependa nikuhimize usimame na hii huduma. Unaweza kufanya hivyo kupitia matoleo yako. Nambari ya Mpesa ni 0725102528, 0725102528. Na bila shaka Mungu atakubariki, atapanua mipaka yako na atakuonekania na atakuzidishia yale ambayo umetoa. Na ujue kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweka ahadi yake, anabariki yule ambaye anatoa, na hiyo ni kanuni ya Bwana na ibadiliki daima. Kama uko na himizo, uko na maombi, uko na hitaji, ningependa nikuombee. Nambari ni ile ile 0725102528, 0725102528.
528 na Mungu ataweza kukutana na mahitaji yako. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ukienda pale iko soko na chumba ikiwa nambari 245, 245, 245. Tuko mahali pale ndio tunainua jina la Bwana. Tutabarikiwa sana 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 na kupenda na upendo wa Bwana. Masalamu.